Usipokuwa na mifumo ya kuchangia. Na wakiamua kuchangia wanaweza kuleta fedha mkononi. Sasa fedha za mkononi zina madhara yake pia, sio? Kwa sisi tumetangaza namna ya kuchangia ili yoyote anayetaka kuchangia achangie, na mtaona zinaingia namna gani na zinatumika namna gani. Na hata tukiweza kutoa bank statement, hata unapokaguliwa unaweza kutoa bank statement kwamba zimeingia hela hizi hapa za mchango, zimetumika hizi hapa na risiti hizi hapa. Kwa hiyo sisi hatujawahi na hatuna huo mpango. Kama unasikia kuna huo mpango, Nipashe. Wazo hili kwa Chaumma la kuchangia ni geni. Je, hii sio tone tone? Hii sio tone tone. Hii ni mchango kwa ajili ya Chaumma. Watone tone wapo, lakini sisi huu ni mchango kwa ajili ya kuchangia nini? Operation ya Chaumma. Na uwezo ukasema kwamba kuchangia kumeigwa mahali fulani. Kwani Tanzania anayechangisha fedha ni chama kimoja tu? Sasa kwa nini kama sio anayechangia, mbona harusi watu wanachangia nazo ni tone tone zile? Sasa kuchangisha haiwezi kuwa kugeuzwa ikawa tone tone. Sasa kwa kuchangia ni kwamba wakati huo mtu yoyote akiamua kuchangisha anachangisha, anasema malengo ya kuchangisha. Haiwezi kuwa imeigwa mahali fulani, kwa sababu sio tone tone ndio ilianza kuchangishwa duniani hapa, sio? Michango ipo na watu wanachangia na haiwezi kuwa namna hiyo. Okay. Hii operation inaanza lini? Bahati nzuri Mrema ameijibu, na nilikuwa nimesema mwanzo, labda ulichelewa. Nilisema operation yetu inaanza tarehe 25, inaanzia mkoa wa Tabora. Tukitoka Tabora tunaenda Katavi, tunaanza hivyo, na nikasema tunamalizia na Unguja tukitokea Pemba. Kwa hiyo nimeeleza hivyo. Kwa hiyo inaanza lini? Inaanza tarehe 25. Bajeti ni kiasi gani? Okay. Bajeti yetu kwa hii operation yote ambayo tumeshaitengeneza tunahitaji karibu milioni 186. Milioni 186 ndio bajeti yetu kwenye mzunguko huo wa awamu ya kwanza. Na Waswahili wanasema ukitaka kuruka kuruka unaagana na nyonga, sio? Na sisi baada ya kuona hiyo, kwa sababu huwezi ukachangisha bila kuwa na bajeti. Baada ya kuwa na hiyo bajeti, tukaangalia kwa mujibu wa azimio la halmashauri kuu la viongozi kuchangia, tukaona tukichangia tunaweza tukafika wapi? Tunaweza tukafika mahali ambapo tukafanya hiyo operation, sio? Kwa kinachotakiwa hapa ni wito na ombi kwa wadau na viongozi waweze kufanya nini? Kuchangia, kwa sababu matarajio ni kitu kimoja na utekelezaji ni kitu kingine, sio? Na ndio maana lazima tupanue wigo, tusijibane kwa hao hao viongozi, kwa sababu kama mmoja akiwa anaumwa au ana dharura au hana hela asipochangia, maana kama umejibana hapo, maana utafanya nini? Utakosa. Kwa hiyo tunachofanya, tunapanua wigo, tunawaomba wenye nia njema wa Tanzania wote, na ndio maana tumesema tujenge pamoja. Chaumma hii tuijenge pamoja, sio? Nchi hii sio? Kwa sasa tunapoita kwamba njooni tujenge pamoja, njooni tujenge pamoja. Chaumma ni yetu wote, wale walio wanachauma na wanayependa mabadiliko, lakini nchi ni yetu wote, tujenge pamoja. Kwa hiyo iko namna hiyo. Lakini la mwanzo Bwana Suleiman Hamis, nimeshajibu swali lake. Lengo ni kukusanya kiasi gani? Kwa hiyo nimeshalisema hapo na ni mwanzo. Lengo sio kukusanya hicho kiwango cha bajeti tu, sio ya awamu ya kwanza. Lengo linakuwa ni kukusanya kadiri inavyowezekana ili tuweze kwenda na awamu ya kwanza, tuje awamu ya pili na tuweze kufanya kazi ya kujenga chama, sio? Lakini unatengeneza bajeti awamu kwa awamu, sio? Unatengeneza bajeti awamu kwa awamu. Sio kwamba ikifika sasa milioni 186 nilizosema za awamu ya kwanza tunasema basi stop, hakuna tena, hatutaki tena nini? Hatutaki michango tena. Sio ukafikiria hivyo Bwana Hamisi kwamba kufika kwamba sasa tutafika pale sasa imetosha, hatutaki. Tunaendelea kwa sababu chama hiki lazima kiendelee. Tunaendelea kwa sababu chama hiki lazima kijengwe. Chama hiki lazima kijengwe na wanachama na wapenzi wa chama. Kwa hiyo tutajenga pamoja. Kwa hiyo tunakwenda namna hiyo. Kwa hiyo hakuna kiwango sema kwamba lengo letu ni kiwango hiki cha mwisho, nimesema kwenye awamu ya kwanza. Mikutano imefungiwa. Sasa nyie mnawasilianaje na wanachama? Sisi tunajua kwamba mikutano imefungiwa, japo kama imefungiwa kinyume na sheria, na nishasema tena, sio kinyume na nini? Na sheria.
Wakati yanashughulikiwa hayo mambo ya kisheria ya kwamba mikutano imezuiwa kinyume cha sheria, sisi tunakwenda kufanya vikao vya ndani na wanachama wetu na wapenzi wetu. Tutakaa nao vikao vya ndani. Lengo letu waweze viongozi na wanachama kwenye ngazi zote watoe maoni kuhusu maboresho ya katiba yao, tujadiliane nao kuhusu changamoto zao za maisha, tujadiliane nao kuhusu katiba ya nchi, lakini tutafanya hiyo kazi underground, tutafanya hiyo kazi kwenye vikao vya ndani. Kwa hiyo tutawachana nao kwa kutumia vikao vya ndani, hatuendi kufanya mikutano ya hadhara. Nadhani kwa maswali ambayo mimi niliandika ni haya. Sasa mengine labda sikuyaandika, na kama sikuyaandika mnaweza mkarejea, na kwa ruhusa ya Mrema tukafafanua. Asanteni sana.
Asante, nafikiri ameajibu yote. Awamu ya pili na ya mwisho. Haya, tuendelee. Dada kule.
Asante. Naitwa Nora Damian, natoka Page Media.
Page. Ndio.
Nilitaka niulize, mnadhani kwa hiyo njia ya kufanya mikutano ya ndani malengo yenu yatafikiwa? Kwa nini msingesubiri ruhusa ya serikali ya kuendelea na shughuli za siasa?
Asante. Ndio.
Na mimi niko na swali, nataka kujua endapo bajeti yenu hiyo haitatimia, je, mtaendelea na hiyo ziara yenu?
Chombo gani tafadhali?
Natokea Wapo Media.
Oh, Wapo, naam.
Wapo Media. Mm.
Endapo bajeti haitafikiwa.
Eh.
Asante. Mwingine? Nashukuru. Mheshimiwa Katibu Mkuu, kuna maswali mawili hapa, naomba uje uyatolee ufafanuzi.
Asante. Asante sana Mheshimiwa Mrema. Na niwashukuru sana wale waliouliza maswali ya mwanzo na waliouliza maswali ya sasa. Kwa hiyo nawashukuru kwa sababu ukiongea watu wakiuliza maswali inaonyesha kwamba unawasiliana. Lakini ukiongea afu watu wasiulize maswali, unaweza ukajipa moyo kwamba wameelewa sana kiasi kwamba hawana maswali, kumbe huenda umeshindwa kuwasiliana nao. Kwa two way traffic ndio mawasiliano. Mimi niwashukuru. Kwa la Wapo Media, naanza na mwisho kama kawaida. Wapo Media. Je, bajeti isipofikiwa, yani makusanyo yenu yasipoendana na bajeti, operation itaendelea? Nikuhakikishie operation itaanza tarehe 25. Itaendelea kwa sababu sisi viongozi lazima tuanze kuchanga, na tumeshachanga. Sisi viongozi tunachanga. Kwa tutaanza. Tukishindiwa katikati, mtajua kwamba tumeshindiwa labda Dodoma, sasa tumerudi, tumebreak, sio? Lakini tunaomba tusishindwe. Na nakuomba kaka, kama utafanya novena au utafunga ili tuweze kuweza tuchangishe mbili mpaka akuruhusu. Unaweza ukakaa nje asikukaribishe miaka 10 hajakukaribisha. Sasa wakati hajakukaribisha unatafuta namna ya kuingia, hata dirishani unaingilia, sio? Sasa tukisema kwamba kwa mfano serikali imezuia mikutano, sema tusubiri tu tumuombe Mungu mpaka siku kukicha vizuri, wakiamua sasa tumeruhusu ndo tuendelee, tutachelewa sana. Sisi kama chama tuna program zetu za mwaka huu, tuna mpango kazi wa mwaka huu, na ndio maana hatukuchelewa. Leo ni siku ya 21, tunatakiwa kuanza kuitekeleza mpango kazi, tuanze kutekeleza. Sasa unaotekelezaje? Mazingira ndio yanakupa ni mbinu gani utumie. Kwenye siasa ni mazingira ndio yanaamua mbinu ya kutumia. Hauwezi ukasubiri mpaka mazingira yawe mazuri. Sisi Chaumma tutafanya siasa katika mazingira yoyote. Tutafanya siasa katika mazingira yoyote. Iwe kuna shida kama hizi, iwe hakuna shida, ila mazingira ya wakati ndio yataamua tufanye siasa kwa namna gani. Kwa sisi tutakwenda kwa vikao vya ndani, tutafikisha malengo kwa kadiri tulivyoyapanga kwa vikao vya ndani. Ikija mikutano ya hadhara, tutafikisha malengo kwa kadiri yatakavyokuwa yamepangwa kwa mikutano ya hadhara. Kwa lakini lazima tuende na program za chama kama tulivyopanga. Hivyo ndivyo tutakavyokwenda.